Introduce myself. I'm Claudia Bakisa from the UK, Congo, and then we are here in Tanzania. So if I can say something, I'm here today because of the relationship, the long relationship that we have to Congo that I have with Tanzania. And then I was happy to see that Tanzania is a country that is led by a woman, a woman fighter, a woman that's a role model to many. So that's why we're here today. So I wanted to have a good relationship like we have a good relationship with artists from Tanzania, with people from here, to make myself known in this country because it's a country that I love. And when I look at Zanzibar, it's a place that is a beautiful place that always, this is my first time to come here, but I see it online, on social media. It's a country that I've been dreaming to come and meet people, dreaming to come and settle down or meet people, meet new people. So that's why we're here today. I'm going to have a special appearance tonight. So yeah, that's why we're here. So I'm here for you guys. If you have any question for me, you're welcome.
Yule Nyoshi, karibu.
Ya kwanza nashukuru sana kwa kufika leo, siku ya leo hapa kwenye kituo changu, kwenye nyumba yangu. Nafurahi sana, ni kama gisi mnaona tayari kitu kimeshajieleza. Claudia alikuja kufanya media tour hapa, kutembelea utalii, gisi mnafahamu kila kitu, lakini nikasema unaitawezekana hata kama unataka kurudi kule kwenu inabidi pia uje unitembelee. Kwa hiyo jo nikamwalika pia aje aone Bogos Muzika, au nimtambulishe pia kwa watu amuone kwamba kama ni new generation kutoka Kongo. Maana Kongo watu walikuwa wanajua kina Tshala Muana, kina Mbilia Bel, kuna Barbara Kanam, kuna watu wengi unaona inatoka generation na generation. Kama gisi hapa mko na kina Nandy, mko na kina Zuchu, Maua Sama, unaona new generation. Na kwa hiyo na huu pia ni new generation kutoka Kongo. Watu wanaweza kumuona hivi ndio labda wasisema wamjue, lakini kwa ni mwimbaji mzuri, atatoa sauti kidogo atasikia hapa. Mwimbaji mzuri, ameimba na Koffi Olomide, ameimba na Werrason, ameimba na Fabregas, ameimba na Mama Mbilia Bel, ameimba na watu wengi sana. Pia alimwimbia Balotelli, nani Balotelli huyo wa Italia mcheza mpira, alimwimbia pia nyimbo na Balotelli pia aliona na kafurahi. Ukoona pia na kaicheza ile nyimbo. Ukoona, kwa hiyo nikizani ni msanii mzuri sana. Joban alisema huwezi kupita bila kuona Bogos kama gisi watoto wanapitaka wanakuja hapa wanakia kutembelea mabendi yetu. Na nikasema no, we ni dada yetu, itawezekana, inabidi pia uje uone bendi yangu ya Bogos, bendi ya vijana, vijana wenyewe kwa na vimba siku hizi. Kwa hiyo uje unitembelee ili nikutambulishe pia watu wakuone, wakufahamu pia next time pia na wewe uje pia upate mikataba hapa. Kwa hiyo tuko hapa, namuona hapa The Break Point Makumbusho alikuja kusalimia wananchi hapa, kusalimia media nzima na kusalimia pia watu wote wamuone kama Claudia Bakisa amefika. Ya hata mwenyewe anaweza kutafuta kwenye Instagram yake, anaandika tu Claudia Bakisa, atamuona vizuri show zake, na anajaza sana, anapiga Uingereza, anapiga Ulaya, anapiga Afrika. Jo kwa mara ya kwanza pia anakuja kutembea Tanzania, lakini mipango yetu iko kabisa kumwalika sasa aje kabisa a perform show hapa.
I know so many. I know Diamond Platinumz, as I said, Ally Kiba, El Sadat.
Baoya oya basi. Alobi oya basi.
No, I'm no, I don't. Do you want me to only talk about girls?
Yes, basi.
Yeah, female artist.
Yeah, yes.
Females. Okay, Zuchu and
Nandi.
Nandy. Yeah. I've seen Hamisa singing one time with Christian Bella.
Rachel.
Rachel. Yeah, there's many. There's many. Yeah, but those ones are the names that I can remember.
Sasa hivi ukiongelea muziki wa Claudia Bakisa ni kitu kikubwa sana kwa Kongo. Sasa ndio tunaweza kusema ndio kizazi kipya kia muziki wa amezaliwa, ndio namba moja sasa hivi kwa wa muziki tulitoka kwa Mbilia Bel.
Kimezaliwa
Baada ya Mbilia Bel, Mbilia Bel ndio alichukua bendera drapo anampatia sasa Claudia Bakisa. Ndio maana hata kwenye kolabo ya kwanza kwanza pale Claudia Bakisa alijipima yeye na Mbilia Bel.
Ile Mbilia Bel amwachie ile drapeau, akamkabidhi drapeau ni bendera.
Bendera.
Yes. Tulimpokea Recho mara ya mwisho tulikuwa Kinshasa pale. Recho alifika pale Memling Hotel. Claudia ndo alifanya kila kitu na mambo ya bien. Tumpokee pale, tukampokea Recho kama msanii ambaye alitoka Tanzania, ile kuunganisha nchi zetu Tanzania na DRC. Na hapa ndio tunakuja kumalizia hamu sasa ya pili. Kwa nini tulianza kula afu tumekuja sasa hapa ni kitu cha pili sasa. Naweza kusema hivi, Claudia Bakisa anavyokuja hapa tu, kikubwa sana tumekuja ndio media tour. Ina maana gani? Amekuja pia kujitangaza pia kwa hapa, na tunaomba support kwa waandishi wote wa habari kwenye social network waweze kumpokea Claudia Bakisa kwa ajili roho yake kwanza ni anaipenda Tanzania sana, na yeye mwenyewe ataongea kabisa kuhusu kwa ajili Tanzania ni nchi ambayo imetupokea sisi ambayo tumekuja kipindi cha nyuma. Tumekuja na sisi tunakuja kumfungulia na yeye njia na yeye apite kwenye njia ya Tanzania East Africa. Kwa ajili tutaanza East Africa afu tutaenda West Africa. Project ni kubwa sana. Mi naomba kwa Watanzania wote ambao wataona hicho kitu tunachokifanya, tumsupport sana Claudia Bakisa kwa ajili ni anakuja na music ambayo ya sasa ambayo itafanya vizuri, na naomba Mungu sana huku tunapoenda tutakuja kufanya kolabo pia labda na wasanii wawili au watatu na Claudia Bakisa hapa hapa Tanzania kwa ajili project yetu ni kubwa sana. Project ni kubwa sana na sitakuwa na mengi ya kuongea, ye mwenyewe amesha kuongea hapa, ni kitu kikubwa. Tunaomba tu support ya Watanzania waweze kumupa nguvu artist wetu ambayo kwa sasa hivi ndio ana represent, ndio ana bendera ya Congo. Ndio hivyo.